Hii ni Habari Clouds. Asante kwa kuungana nasi. Mimi ni Godfrey Kusolwa. TOCHI yetu leo itamulika zaidi namna ambavyo vyombo vya habari na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC walivyojipanga kuhakikisha uchaguzi mkuu wa mwaka huu unakwenda salama kwa amani na utulivu. Lakini viwanjani baadaye Jacob Mbuya atatupeleka huko, kubwa ni tambo za pambano la ngumi.
Na nikwambie tu Godfrey Kusolwa kwamba mpaka sasa hivi tayari ishafahamika tiketi zitaanza kuuzwa lini, lakini pia zishafahamika bei za tiketi za VIP pamoja na VVIP, lakini pia na tiketi za kawaida. Ukumbi utakuwa wapi? Vyote hivyo utafahamu hapa hapa Viwanjani.
Kati ya
Twaha Kiduku, Dula Mbabe.
Dula Mbabe. Tafadhali usiondoke. Asante. TOCHI yetu inaanza kumulika Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC leo, namna ambavyo imekutana na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari nchini kujadiliana masuala mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu utakaofanyika Oktoba 28 mwaka huu. Azizi Kindamba, mzee wa karata turufu, amehudhuria mkutano huo na kuandaa ripoti inayosomwa na Jacqueline Kombe.
Wakati siku zikiwa zinakimbia kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania, vyombo vya habari vinatajwa kuwa wadau muhimu kwenye tukio hilo linalowapa Watanzania haki ya kuchagua viongozi wa watakaohudumu kwa kipindi cha miaka 5. Kwa kutambua umuhimu huo, mapema leo Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imekutana na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari kujadiliana masuala mbalimbali yanayohusu uchaguzi huo.
Tume ilivipatia vyama vya siasa nyaraka mbalimbali kama vile orodha ya vituo vya uandikishaji nchi nzima, kanuni za uboreshaji na ratiba za mazoezi mbalimbali. Aidha, tume imekuwa na utaratibu wa kukutana na wadau mbalimbali ikiwemo vyombo vya habari, vyama vya siasa, viongozi wa dini na makundi maalum kama vile wanawake, vijana, watu wenye ulemavu, asasi za kiraia na katika maeneo mengine wazee wa kimila.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo wa tume akaelezea idadi ya watu ambao wamejiandikisha kupiga kura na idadi ya watu ambao wamegundulika kuwa na kasoro kadhaa kwenye taarifa zao.
Jumla ya wapiga kura wapya wapatao 7,326,552 waliandikishwa. Aidha, jumla ya wapiga kura wapatao 3,548,846 waliboresha taarifa zao.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa NEC Dr. Wilson Charles akizungumza katika kikao hicho maalum akaelezea maandalizi ya uchaguzi huo yalipofikia.
Vyama ambavyo havijaonyesha kuchukua ni TLP na UDP. Tuna vyama 19 vyenye usajili wa kudumu. Makarani waongozaji ni kuhakikisha kuwa wapiga kura wenye ulemavu wanapewa kipaumbele katika kituo cha kupigia kura. Watendaji wa vituo watapatiwa mafunzo kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa weledi.
Katika uchaguzi huo jumla ya shilingi bilioni 331.7 zimepangwa kutumika, ambapo kwa mujibu wa kifungu cha 22 cha sheria ya uchaguzi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mfuko wa hazina itagharamia shughuli zote za uchaguzi kwa asilimia 100.
Haya, safari hiyo ya uchaguzi mkuu NEC ikiteta na wahariri wa vyombo vya habari. Kama uko nyumbani kwako kwa sasa, pengine unapata chakula cha usiku au mlo wa usiku, na kuhakikishia kwamba chakula cha kutosha bado kipo nchini. Hii imefuatia baada ya serikali kutangaza hali ya upatikanaji wa chakula kwa mwaka huu 2020 hadi 2021 kwa nchi inatarajiwa kuwa na kiwango cha utoshelevu wa asilimia 124, kiwango kinachotajwa kuongezeka ikilinganishwa na msimu uliopita. Mtibashima Edward taarifa yake inafanua.
Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga akitoa taarifa ya hali ya uzalishaji wa mazao chakula kwa msimu wa mwaka 2019-2020 na upatikanaji wa chakula kwa mwaka 2020-2021 jijini Dodoma, amesema nchi inatarajia kuwa na ziada ya tani 3,394,434 za chakula.
Tani 9,131,684 ni za mazao ya nafaka na tani 5,216,344 ni za mazao yasiyo ya nafaka. Kutokana na mahitaji hayo, Yakilinganishwa na uzalishaji nchini, nchi inategemea kuwa na ziada ya tani 3,511,620 za chakula.
Aidha, Waziri Hasunga ametaja baadhi ya halmashauri ambazo zimeonyesha kuwa na maeneo yenye dalili za upungufu wa chakula nchini.
Ukienda katika mkoa wa Lindi ambao unajitosheleza kwa asilimia 116 toshelevu, lakini ndani ya ule mkoa wa Lindi kuna halmashauri 4 zina upungufu, zina uashiria wa upungufu.
Wakizungumza, baadhi ya wananchi wa Dodoma wameeleza mwenendo wa upatikanaji wa chakula katika masoko.
Unahisi kwamba mvua nyingi zimechangia kuathiri kwa sisi wakulima na wakulima wengine. Ukiangalia hata masokoni vyakula vimepanda bei sana, kwa sababu ukiangalia kama mchele Dodoma unapatikana kwa shida, maharage hayapatikani, yani yanapatikana kwa shida, ni mpaka atoke mikoa mingine.
Mazao yanapatikanika sasa hivi kwa wingi, ukiangalia kwa soko la biashara ni mahindi, mchele.
Haya, tuombe neema hiyo ya upatikanaji ya uhakika wa chakula, kwa sababu wenye njaa huwa ni shida. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge amefanya ziara ya kukagua miradi ya maendeleo ya ujenzi wa barabara na madaraja katika wilaya mbili za Ilala na Temeke. Recho Chizoza alikuwa sehemu ya ziara hiyo na taarifa yake inafafanua.
Ni kero kwa wananchi pale wanapoona miradi ya ujenzi wa barabara katika maeneo mbalimbali ukitelekezwa pasipo kukamilika. Na hawa ni wananchi wa Temeke katika eneo la viwandani wanaohudumiwa na barabara ya Muhosi ambayo kwa sasa haipitiki.
Ombi langu, huyu mkandarasi huyu mliomweka mbadilisheni, mweke mwingine ambaye anajua kama hii barabara hii ina faida kubwa. Watu magari mengi yanapita yanaelekea huku, magari yanakwama, yanachoroka, yana mbaazi, yanatitia humu mpaka na yanakuja yanavutwa.
Barabara inaanzia Mbozi Road kuanzia mwanzo kule mpaka huku mwisho. Yaani magari madogo yanashindwa kupita, wateja wanashindwa kuja kununua, tunashindwa kufanya mauzo kwa sababu mteja mwenye tajiri mwenyewe hawezi kuja na hawezi kumtuma mtu aje kununua mali bila kuja yeye mwenyewe.
Wananchi wamewasilisha kilio chao wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge ya ukaguzi wa madaraja na barabara katika wilaya Ilala na Temeke, ambako anaeleza kuridhishwa na ujenzi wa daraja katika eneo la Kivule wilayani Ilala.
Ujenzi ulikuwa ukamilike tangu mwaka 2018, lakini kumekuwa na changamoto ya kulipa fedha. Kwa hiyo nimetoa maagizo kwa manispaa ambayo inachangia pamoja na TARURA wanatoa, wahakikishe wanatoa fedha hizo haraka iwezekanavyo.
Wakati akitoa maagizo hayo, naye mkuu wa wilaya Temeke Godwin Gondwe akatoa maagizo kwa mkandarasi anayejenga barabara inayoingia visiwani Casco Construction Limited.
Lakini kikubwa ni kwamba kwa mkandarasi amepewa mkataba kufanya kazi ya dharura kwa ajili ya malengo ya muda mfupi. Sasa amesikia kwamba kamati ya usalama inakuja, mkuu wa mkoa anakuja, yeye amekimbia. Sasa maelekezo ya serikali ya wilaya ni kwamba kesho asubuhi afike ofisi ya mkuu wa wilaya, afike na mpango wake wa kazi kuhakikisha kwamba kazi ya dharura ambayo inagharimu serikali milioni 52 inaisha haraka iwezekanavyo.
Mkuu wa mkoa amesema ataendelea na ziara ya kukagua miradi mingine yote ya maendeleo kwa manufaa ya wananchi.
Mkutano mkuu wa siku 4 wa chama cha Democratic nchini Marekani umeanza Jumanne wiki hii kwa njia ya mtandao. Lengo ni kumwidhinisha mgombea urais Joe Biden kupitia chama hicho kupambana na rais anayemaliza muda wake Donald Trump mwezi Novemba. Salumu Mkuu atusimulia zaidi.
Mkutano huu unafanyika kwa njia ya mtandao kwa sababu ya janga la corona, ambapo ratiba inaonyesha kuwa uteuzi rasmi wa Biden utafanyika siku ya Alhamisi, ambapo kwenye hotuba yake anatazamiwa kuzungumzia dira yake ya kuiunganisha Marekani na kuitoa kwenye machafuko na mzozo wa sasa. Hiyo ni kwa mujibu wa chama chake. Katika orodha ya wazungumzaji wamo pia marais wa zamani Barack Obama na Bill Clinton, pamoja na wanamuziki Billie Eilish na John Legend ambao watatumbuiza siku hiyo. Siku ya Jumatatu, Sanders alisema kwamba ni jambo la lazima kwa Wamarekani kumshinda Donald Trump kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Miongoni mwa wazungumzaji wengine katika mkutano huu ni pamoja na Michelle Obama ambaye ni mke wa rais wa zamani wa taifa hilo Barack Obama.
Hotuba ya Joe Biden, mgombea mwenza wake Kamala Harris na vigogo wengine wa chama cha Democratic zitarushwa kuanzia saa 7 hadi saa 9 mchana kila siku kuanzia leo hadi Agasti 20.
Hayo yanajitokeza huko nchini Marekani kuelekea uchaguzi mkuu wa taifa hilo. Jicho la mwewe je, halihitaji miwani eh? Kutazama akiwa angani anaona jambo vizuri sana. Leo mwewe karuka wapi, kaona nini? Huyu hapa mwewe.
Wazee wa afya Ilala, mwewe leo amewatembelea kwenye eneo lenu la kujidai ambalo kwa jicho lake la kawaida tu haoni kama ni eneo la kujidai tena. Ndiyo, acheni leo mwewe afoke tu, kama mtachukia basi potelea mbali bwana. Hivi ni sahihi kweli watendaji hususan mnaosimamia afya manispaa ya Ilala kuendelea kubaki kwenye nafasi zenu? Kwa hali hii ambayo mwewe anaiona hapa, ni wazi nyie hamtoshi kwenye nafasi hizo, kwa sababu mnahatarisha maisha ya wakazi kwa kuacha tu hali hii iendelee kuota mizizi. Hebu tazama maji haya na kinyesi kilivyosambaa kila eneo la mtaa huu. Tazameni vizuri hiki ambacho mwewe amekiona hapa. Jamani, maji haya siyo machafu tu, hiki ni kinyesi kimetuama hapa. Na kwa mujibu wa wakazi wa eneo hili, hali hii imeshazoeleka, kwani chemba ya mmojawapo ya wakazi hapa huwa inamwaga kinyesi kila baada ya siku mbili. Sasa ndugu zangu wa Ilala, hivi hali hii hamuioni kweli, au mmeamua tu kukausha watu waripuke kwa kipindupindu? Hii siyo haki bwana, na mwewe ataendelea kuwafokea mpaka mbadilike. Kutoka hapa Ilala, mtaa wa Mtwara, mwewe ameonyesha tu kazi imebaki kwenu watendaji wa manispaa ya Ilala. Yeye anaruka zake, lakini atarudi tena huyo.
Kazi ya mwewe inatupeleka katika mapumziko mafupi, na tukirejea tutakuwa tukiangazia katika Uchumi Zone.